Anakutana na Sichong na kufichua kwamba amemaliza tu taratibu za kujiondoa shuleni. Anamhakikishia kwamba siri ya Weiwei itabaki salama na haitafichuliwa kamwe. Sichong anakumbuka mara ya kwanza alipokutana na rafiki yake, kijana mtulivu na mwenye nidhamu. Ingawa matokeo yake katika raundi za awali hayakuwa ya kuvutia sana, Haori alitangaza kwa kujiamini kwamba angejitahidi kwa ajili ya ubingwa wa kitaifa. Kuanzia wakati huo, Sichong alimuona kama mpinzani wa kweli. Baadaye, wawili hao wanaamua kukabiliana katika mechi ya kweli, wakishuhudiwa na marafiki wao wa karibu. Vita kati ya Sichong na Haorui vinavutia sana, lakini katika hatua hii, ushindi au kushindwa havina maana tena kwa yoyote kati yao. Baada ya kumuaga Haorui, Dingi anakusanya kundi lote na kuwapeleka nyumbani kwa Sichong. Huko, Weiwei anapata uzoefu wa kunywa pombe kwa mara ya kwanza. Zamani, Weiwei alikuwa akiogopa kwamba kulewa kungemfanya apoteze udhabiti na kufanya mambo ya hovyo. Lakini Sichong anamthibitishia, akimwambia ajisikie huru kufanya chochote anachotaka kuanzia sasa, kwa sababu yeye atakuwa daima pembeni yake. Linbai anamkabidhi Sichong pedi ya goti iliyotengenezwa na kampuni ya familia yake mwenyewe. Weiwei anapoona begi la kawaida, anatambua kwamba ni Wuxin aliyelileta kwa Linbai. Kwa pamoja, kundi hilo linainua glasi zao wakimtakia Sichong apate ushindi wake hivi karibuni. Baada ya usiku wa kunywa, Sichong anafungua macho yake na kumkuta mpenzi wake amelala pembeni yake. Polepole anamsogelea na kumbusu, lakini Weiwei anajigeuza, jambo linalomfanya aone aibu. Anaposhuka chini, anatambua marafiki wao wameondoka, wakiwa wameacha tu ujumbe unaomkumbusha kutumia nafasi hiyo kuwa pamoja naye. Weiwei anapojiandaa kurudi shuleni, Sichong anaisisitiza akae kwa kifungua kinywa. Anaingia jikoni akiwa na hamu ya kuonyesha ustadi wake wa kupika na kumruhusu aonje. Wakati wa chakula, Weiwei anampa zawadi ndogo akimtakia mafanikio ya kujiunga na timu ya mkoa. Sichong anapogusa mkono wake kwa upole, anashtukwa na mshtuko wa ghafla kana kwamba amepigwa na umeme. Weiwei anaeleza haraka kwamba si chochote zaidi ya umeme tulivu. Sichong kisha anaangalia saa ya Pikachu iliyokuwa mbele yake. Anaapa kubeba begi hilo siku nzima, akiliweka pembeni tu wakati wa mazoezi. Anaporudi nyumbani, Weiwei anazidiwa na maumivu, mwili wake wote ukihisi kana kwamba unapigwa na umeme. Mama yake anatambua dalili sizo za kawaida na anampigia mume wake haraka ili wamkimbize Weiwei hospitalini. Huko, daktari anauliza kama ametumia njia nyingine zozote za kutoa umeme ndani ya mwili wake. Weiwei anakiri kwamba tayari alitumia boksi lote la dawa ambazo alikuwa ameandikiwa. Dr. Jianga anaeleza kwamba zamani mapigo ya moyo wake ndiyo yaliyoamua uwezo wake wa kuzalisha umeme, lakini matokeo ya vipimo vya hivi karibuni yanaonyesha kuwa sasa umeme ndani ya mwili wake hauko umahiri na ni hatari sana.
Anaamua kumpa dawa ya usingizi kwa saa 24 zijazo ambayo itamfanya awe na usingizi mwingi. Pia anashauri familia kutafuta sehemu tulivu na ya faragha ambapo Weiwei anaweza kupona kwa amani kwa takriban nusu mwaka. Kabla ya kujiunga na timu ya mkoa, Sichong anakuja kumchukua Weiwei kwa safari ya kupiga kambi. Kwa utani, anasema kwamba amesikia radi, ndiyo maana tayari amevaa koti la mvua. Kwa kujivunia, anaonyesha chakula na vifaa vya kambi alivyokuwa ameandaa. Sichong anaomba busu kama zawadi yake, lakini haraka anarudi nyuma wazazi wake wanapoonekana ghafla. Mama yake Weiwei wanawakumbusha wote wawili kuwa waangalifu. Wanapofika kambini, Weiwei anaficha hali yake. Hataki Sichong awe na wasiwasi. Ana matumaini ya kutumia siku hii ya mwisho pamoja ikiwa imejaa furaha kabla ya kuachana kwao. Anampeleka kulisha ngamia, lakini kwa bahati mbaya anamtumia mshtuko wa umeme kupitia mkono wake. Akiwa na aibu, Weiwei anaondoka haraka, akidai ilikuwa ni umeme tuli tu kutokana na kugusa nywele zake. Usiku huo, Sichong bado anahisi maumivu ya kuungua kwenye kifundo cha mkono wake, lakini anayaficha kutoka kwa Weiwei kwa kuogopa kwamba angekuwa na wasiwasi. Akimvuta kwenye mikono yake, anamfungulia moyo wake. Anakiri kwamba mwanzoni alifikiri ni mishtuko ya umeme tu iliyomvutia kwake, lakini baadaye aligundua kwamba aliendelea kutafuta visingizio vya kupigwa mshtuko wa umeme ili tu apate nafasi ya kuwa karibu naye. Hakuwahi kufikiri kwamba mtu maarufu kama yeye, nyota wa shule, angehangaika sana kushinda moyo wa Pikachu yake mwenyewe. Ndani ya hema, Weiwei anautazama kimya uso wa Sichong akiwa amelala. Anapoamka, haraka anamfunika kwa blanketi. Weiwei anamkumbatia, akimshukuru kwa kuwa karibu naye. Akiwa zidiwa na hisia, anambusu na Sichong akiwa na furaha kubwa, anamshikilia kwa nguvu mikononi mwake. Wanapofika mlangoni kwake, Weiwei anamkumbatia Sichong. Kwa machozi, Anaahidi kumshangilia katika mashindano yajayo ya wanafunzi wa kimataifa. Lakini moyoni mwake anahisi majuto, akiwa hana uhakika ni lini ataweza kumuona tena. Siku chache baada ya kujiunga na timu ya mkoa wa kuogelea, Sichong bado anajikuta hawezi kumpata Weiwei. Kwa ratiba ya mashindano inayomsukuma, hata kocha mara chache sana na muda wa kujibu simu. Katika mashindano ya kimataifa ya wanafunzi wa kuogelea, Sichong anasubiri nje ya lango, tumaini kumuona. Daxi anakuja kumjulisha kwamba anashughulika na mambo ya kifamilia na hawezi kubaki. Kama ilivyotarajiwa, Sichong anawaacha mbali sana wapinzani wake, na kwa ushindi mkubwa anachukua medali ya 7 ya dhahabu ya RAC katika maisha yake ya kuogelea. Baada ya mazoezi, Sichong anamuomba mama yake ampeleke nyumbani kwa Weiwei. Mrs. Mai anakubali kwa furaha, lakini wanapofika anakutana na bango linalotangaza kufungwa kwa muda kwa duka la vitabu. Akiwa hawezi kumpata Weiwei kwa simu, anakupa gari la mama yake ili kuendelea kumtafuta. Akirudi bwenini, Sichong anamuuliza Dingi nini kimemtokea Weiwei. Dingi anampeleka kwa Daxi, lakini hata yeye hajui Weiwei amehamia wapi.
Baxi anakumbuka kwamba hata kabla Sichong hajajiunga na timu ya mkoa, Weiwei tayari alikuwa ameanza kuonyesha dalili zisizo za kawaida. Weiwei hawezi tena kudhibiti umeme unaopita ndani ya mwili wake. Anatuma ujumbe wa kuaga akimwomba Daxi asije kumtafuta. Sichong anarudi kwenye mlango wa Weiwei akiwa amelemewa na huzuni, akifikiria yeye akivumilia kila kitu peke yake. Akitazama historia ya mazungumzo yao, anagundua kwamba aliwahi kupenda kutembelea duka la zamani la maua la ndugu yake kwenye barabara ya Nanshao. Akiwa na azma ya kumpata, anatafuta maduka ya maua moja baada ya jingine, hadi mwishowe anakutana uso kwa uso na Weiwei. Weiwei anapomuona Sichong, haraka anafunga mlango akikataa kumkabili. Anaposisitiza kuusukuma mlango, anapaaza sauti kwamba hampendi tena. Akiwa umiwa na mwenye huzuni, Weiwei anamlaumu kwa kuto kuwepo alipokuwa akiteseka na maumivu ya umeme ndani ya mwili wake. Hatimaye anapendekeza waachane. Sichong akiwa amezidiwa na hisia, hawezi kusema hata neno moja kumzuia. Wakati huo huo, kocha Yuni anampigia Sichong kumkumbusha kwamba lazima arudi mazoezini kwa wakati. Usiku huo, Weiwei anapofungua mlango, anamuona Sichong akiwa ameshika fataki ndogo mikononi mwake. Anakumbuka wakati alipomwambia kwamba angemsamehe kila kasoro aliyokuwa nayo. Weiwei anashiriki kwa utulivu kwamba madaktari bado hawajaweza kudhibiti umeme ndani ya mwili wake. Anamwambia kwamba hataki mpenzi wake atumie maisha yake yote akiwa katika hofu na wasiwasi. Lakini Sichong akiakaidi kila kitu, anamnyamazisha kwa busu ambalo linaeleza maneno yote ambayo hawezi kusema. Miaka mitatu baadaye, Usin analeta chai ya bubble kwa mpenzi wake Lin Bai. Anagundua baadhi ya wanafunzi wadogo wakitazama mahojiano ya moja kwa moja na Sichong. Ndani yake anasema kwamba kitu anachotaka kufanya baada ya mechi ni kumposa mpenzi wake. Sichong anamkabidhi Daxi ramani ya hazina ili ampelekee Weiwei. Wakati huo, Ding Yi anakimbia kuja kumpongeza, lakini zaidi ya yote yuko hapo kumchukua mpenzi wake baada ya kazi. Nje, Haorui anasubiri kumwona Sichong. Anaeleza kwamba sasa anafuatilia taaluma ya udaktari na anauliza kuhusu Junjun. Sichong anamwambia kwamba sasa amechukua kampuni ya familia yake. Akimkabidhi namba ya simu yake, anamshawishi rafiki yake wa zamani kutumia nafasi hiyo. Akifuata ramani ya hazina, Weiwei anafika kwenye makali ya Jamanji. Wakati huo huo, Sichong anapiga simu kuuliza mtihani wake wa shahada ya uzamali uliendaje vipi. Anaposikia kwamba alishika nafasi ya kwanza, mara moja anatangaza kwamba anataka kumwajiri kama daktari wake binafsi wa urekebishaji wa mwili. Anamshawishi aendelee kufuata dalili, na hapo chini ya maji yanayong'eng'aa mbele ya macho yake, Sichong anaonekana kama mpiga dambizi, ukiri wa moja kwa moja wa upendo wake. Anasogea mbele na kumpa mpira wa Pikachu. Ndani yake kuna pete aliyokuwa ameandaa kwa muda mrefu. Kwake, huu ni amuzi wa uhakika zaidi aliyowahi kufanya maishani mwake. Weiwei mara moja anakubali posa yake. Bila kusita, Sichong anapiga goti na kuvaa pete kwenye kidole cha mwanamke anayempenda zaidi. Akimvuta kwenye mikono yake, anambusu kwa hisia kubwa. Mwishowe, msichana wa Pikachu anapata mwisho wake wa furaha pamoja na Prince wa kuogelea. Anawashukuru wote kwa kutazama na kuwaagana hadi wakati mwingine.